Yes, inakuwaje? Mimi naitwa Double 13 wa 69 Media, hope so uko vizuri kinoma noma na tayari umesha subscribe hapo kwenye channel yetu ili kuwa wanafamilia kabisa wa 69 Media. E bana, taarifa ambayo tuko nayo inamhusu mchekeshaji ama stand up comedian Asma ambaye mara nyingi huwa tunamuona kwenye majukwaa ya Cheka Tu. Asma bwana, hivi karibuni kuna story ambazo zilikuwa zinasambazwa na baadhi ya wanahabari, ma content creators au wambea kwa majina mengine huwa tunawaita hivyo, mtu kama Juma Lokole na Maimartha, ambao hivi karibuni kuna taarifa ambazo walikuwa wamezisambaza kwenye mitandao ya kijamii huku akisema ya kwamba Asma alikuwa kwenye mahusiano na msemaji wa Yanga ambaye ni Ally Kamwe, na baada ya Ally Kamwe kuwa amefunga ndoa, kukawa kuna taarifa ya kwamba Asma kuna situation ambayo yeye anaipitia, kwani Asma alishawahi kuwa katika mahusiano na Ally Kamwe. Sasa hii taarifa watu wakawa wameichukua, wameibeba kichwani na akawa inazungumzika kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine akawa wanajiuliza kumbe Asma alikuwa na mahusiano na Ally Kamwe. So kila mtu akawa anaongea cha kwake. So baada ya taarifa hii kutoka, kwa kuna baadhi ya vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini Asma hatukumuona akiwa ameposti chochote. So baada ya taarifa hii kutoka, tukaona Maimartha kuna video moja alivujisha akiwa anampigia Asma simu. Lakini pia kuna baadhi ya maneno alikuwa anayaongea Maimartha, maneno kama Asma yupo hoi kisa boyfriend wake kuoa aenda kijijini kupata baraka. Lakini pia kuna maneno ambayo yalisemekana yamesemwa na Juma Lokole ambayo anasema kuna watu wakavu, mama chanja shoga yake Asma, tena sio shoga yake, ni kama ndugu kwa sasa. Asma alikuwa anatoka na Ally Kamwe, sasa kaenda kwenye ndoa ya Kamwe kufata nini? Na shemeji wanavyochamba muda wote, ana moyo ka. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Lakini haikuishia hapo. Maimartha bwana alipiga simu, lakini pia baada ya kupiga simu akaongea baadhi ya maneno ambayo inasemekana Asma mwenyewe hakuwa ameyapenda kabisa, kwani ni kawaida kwa Maimartha, tunamjua huwa ana tabia ya kuwapigia watu simu and then anakuwa anawaweka kwenye recording, anawauliza baadhi ya maswali, mtu kama Madangote ashawahi kufanya hivyo, wasanii mbalimbali ashawahi kufanya hivyo, lakini wengi huwa wanamkatia simu, wengi huwa hawaongei mambo yao kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yao, huwa hawamwambii Maimartha, naye Maimartha huwa anatumia hiyo kama content kwa ajili ya kufanya shughuli zake ziweze kwenda vizuri, kuhabarisha watu kuhusiana na masuala mazima ya gossip na nini. So baada ya hiki leo bwana, kuna taarifa ambayo imetoka, ambayo taarifa hii bana, msanii wa vichekesho Asma Majid amewasilisha madai ya fidia shilingi milioni 500 dhidi ya wanamitandao Juma Lokole, Maimartha Jesse na Mbarouk Khan kwa kuchapisha taarifa za uongo zinazomhusisha na harusi ya Ally Kamwe iliyofanyika Agosti 1. Sasa Asma anadai kuwa taarifa hizo zimedhalilisha na kuathiri taswira yake katika jamii kama msanii. Ndio taarifa inasema hivyo, lakini pia kumeambatanishwa na baadhi ya karatasi za wanasheria hapa, zimeandikwa majina, reference kwa Maimartha, lakini pia kaandikwa hapa Dar es Salaam, Juma Hambari maarufu kama Juma Lokole kaandikwa hapa, Mbarouk Khan kaandikwa hapa. Kwa hiyo hii karatasi ya mwanasheria inahusu kabisa kuwasuu hawa wanamitandao Maimartha, Juma Lokole pamoja na Mbarouk Khan ambaye mara nyingi huwa anafanya vipindi vya mahusiano. So hawa ndio watu ambao wamekumbwa na hiki kisanga. So kwenye hii taarifa hapa, kwenye hii karatasi imeandikwa yahusu taarifa ya madai ya msamaha, kufuta taarifa za uongo na udhalilishaji dhidi ya Asma Majid Sylvester. Malipo ya fidia za shilingi za Kitanzania milioni 500 imeambatanishwa hapa, kusudio la kushtaki. Sasa hapa our advocates wake wameandika kwamba tunawaandikia barua hii kwa maagizo na kwa niaba ya Asma Majid Sylvester ambaye katika barua hii anafahamika kama mteja wetu, na ni kwa kutekeleza maagizo yake tunawaandikia barua hii kama ifuatayo. Namba 1, kwamba mteja wetu ni binadamu, natural person, mkazi wa mtaa wa Sinza Mori, manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Pili, kwamba mteja wetu anajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uchekeshaji, yani comedy, mtengeneza maudhui mtandaoni, content creator, mshawishi, yani influencer, na mjasiriamali au entrepreneur kwa muda usiopungua miaka 6 sasa. Kwamba kupitia hizo shughuli mbalimbali ambazo mteja wetu amekuwa akijishughulisha nazo, mteja wetu amefanikiwa kujengea umaarufu, uaminifu uliotukuka na heshima kubwa mbele ya jamii. Namba 4, kwamba mteja wetu pia amepata kuaminika na jamii kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa kuweza kujipatia wafuasi wengi ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, akaunti ya Instagram Asma Majid ana wafuasi wapatao 730,000. Namba 5, kwamba kupitia shughuli mbalimbali tajwa hapo juu, mteja wetu amejijengea heshima kubwa isiyo na shaka na uaminifu mkubwa sana mbele ya jamii. Heshima na uaminifu huo ulimwezesha mteja wetu kupata donge nono la ubalozi kwenye makampuni mbalimbali yenye heshima hapa nchini na nje ya nchi. Baadhi ya makampuni hayo ni CRDB Bank, Airtel na Cheka Tu. Sita, kwamba nyie wote watatu mliokuwa mnafahamu fika juu ya heshima, umaarufu, kazi pamoja na majukumu ya ubalozi ambayo yanafanywa na mteja wetu. Saba, kwamba mnamo tarehe 8 Agosti 1, 2025 ndugu Ally Kamwe alipata kufunga ndoa na shughuli yake kurushwa kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii. Kwa namna moja au nyingine mliweza kuchapisha na kusambaza taarifa zihusianazo na hiyo ndoa. Namba 8, kwamba kwa mshangao mkubwa nyie kwa nyakati tofauti, kila mmoja kupitia akaunti yake ya Instagram mlichapisha na kusambaza taarifa za uongo ambazo zimelenga kumchafua mteja wetu mbele ya jamii. Tisa, kwamba kwa kuanza na wewe Maimartha Moshi maarufu kama Maimartha Jesse, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo, mnamo tarehe 4 Agosti 2025 kupitia akaunti yako ya Instagram Maimartha Jesse ulichapisha na kusambaza taarifa za uongo zilizoambatana na picha ya mteja wetu kwa lengo la kumdhalilisha mteja wetu. Taarifa tajwa ambayo imesomwa na watu wapatao 88,059 inasomeka: Asma yupo hoi kisa boyfriend wake kuoa, aenda kijijini kupata baraka. 10, kwamba tafsiri na mapokeo ya watu kwenye haya maneno ni kwamba Asma mteja wetu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na ndugu Ally Kamwe, lakini ameachika na Ally Kamwe kwa kitendo cha Ally Kamwe kuoa mwanamke mwingine. Pia kitendo cha Asma kuachiwa kimemfanya augue taabani mpaka kupelekea kurudi kijijini kwao kupata baraka. 11, kama hiyo haitoshi, uliendelea kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo kuwa haya mambo uyasikie tu yasikukute. Inasemekana ex wa bwana harusi Bi Asma Majid chupu chupu azungumza na MyTV kwa shida sana. 12, kwamba kwa haya maneno hapo juu katika aya 11 ulilenga kuwamaanisha kwamba mteja wetu alikuwa chupu chupu kukata roho kiasi cha kwamba alishindwa kujieleza vizuri pale alipokuwa anahojiwa na MyTV, ili hali ukijua haya yote yalikuwa ni mambo ya kutunga tu. 13, kwa ndugu Juma Hambari maarufu kama Juma Lokole, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo, mnamo tarehe 2 Agosti 2025 ulichapisha na kusambaza taarifa za uongo kupitia picha na kipande cha video ulichorusha kwenye akaunti yako ya Instagram ambayo inaitwa Juma Lokole, kilichomuonyesha Ally Kamwe akiwa pamoja na mke wake kwenye sherehe yao. Sambamba na hilo, ulichapisha na kusambaza maneno yafuatayo dhidi ya mteja wetu: He, kuna watu wakavu. Mama Chanja shoga yake Asma, tena sio shoga yake, ni kama ndugu kwa sasa. Asma alikuwa anatoka na Ally Kamwe, sasa kaenda kwenye ndoa ya Kamwe kufata nini? Na mashemeji wanavyochamba muda wote, ana moyo. 14, kwamba tafsiri ya kawaida kwenye maneno hayo yalilenga kuwaambia umma kuwa mteja wetu alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Ally Kamwe ambaye siku hiyo alikuwa ametoka kufunga ndoa na mwanamke mwingine. 15, kwa wewe Mbarouk Khan, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo, mnamo tarehe 3 Agosti 2025 ulichapisha kumsambazia taarifa za uongo kupitia kipande chako cha video ulichosambaza kupitia akaunti yako ya Instagram. Maneno kwenye video yako yanasikika hivi: si mmesikia wenyewe Ally Kamwe kaoa? Nimefikiria Asma, nimewakumbuka na maex wengine. Inawezekana vipi mpaka sasa Ally Kamwe yupo uraiani? Apigiwe simu Mama Gwajima, ambiwe kuna dhambi mpya iongezwe kwenye daftari la unyanyasaji wa kijinsia. Mwenyekiti wa wasemaji ameoa bila kuwapa taarifa makrashi wake wote na magirlfriend aliowadanganya. Asubuhi aliitikia salamu ya morning baby, jioni yupo Arusha kwenye send off na kipenzi chake. Kweli wanaume wanajua yupi wa kumchezea na yupi mke wake. 16, kwamba tafsiri nyepesi na ya kawaida kutoka kwenye kipande hiko cha video Ni kuwa mteja wetu alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Ally Kamwe. Pia mteja wetu ni mwanamke wa kuchezewa na ndiyo sababu hata Ally Kamwe aliweza kumchezea. 17. Kwamba mteja wetu anapinga kuwa hakuwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Ally Kamwe na machapisho na taarifa zenu zote mlizochapisha na kuzisambaza ni za uongo na zimedhalilisha na kuutweza utu wa mteja wetu. 18. Kwamba kupitia taarifa zenu za uongo mlizosambaza na kuzifanya zionekane kusomwa na umma mkubwa wa Tanzania wanaotumia mitandao ya kijamii, mmesababisha mteja wetu aonekane ni mtu ambaye anajihusisha kwenye mwenendo mbovu wa kimaadili, aonekane hana thamani mbele ya jamii kiasi cha kuchezewa na kuachwa na Ally Kamwe, hata hadhi katika jamii na kumletea taharuki kwenye familia. Wanafamilia, wanaokoo na mchumba wa mteja wetu wanafadhaishwa na taarifa zenu za uongo na upotoshaji ambazo mwakatie tamaa mpendwa wao. Sambamba na hilo, mteja wetu ameonekana hana thamani tena mbele ya wapendwa wake na hata mahusiano yake na mchumba wake yameingia kwenye mgogoro kwa sababu ya taarifa zenu za uongo. 20. Mteja wetu ameathirika kwa hali ya kisaikolojia, kiuchumi, kiubalozi, kimahusiano na hata kijamii, kwani tangu kuchapishwa kwa taarifa hizi za uongo amekuwa akipokea simu kutoka sehemu na watu mbalimbali. 21. Kutokana na maelezo hayo hapo juu, mteja wetu ametuagiza tuandikie barua huwa anataka mumuombe msamaha kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia kuondoa mara moja machapisho yenu kwenye mitandao ya kijamii punde baada ya kupokea barua hii na kumlipa mteja wetu fidia shilingi milioni 500 ndani ya siku 10 kuanzia tarehe ya barua hii. Hivyo ndio barua hiyo ambayo imeandikwa na wanasheria wa Asma kwenda kwa Juma Lokole, Maimartha Jesse pamoja na Mbarouk Khan. Ndio iko hivyo. Sasa Asma ameamua kuingia miguu yote miwili kupambana na hawa ambao walisambaza taarifa zake. Sasa tuangalie baada ya hapo, je, ni kweli kati ya Juma Lokole, Maimartha na Mbarouk Khan watakuwa tayari kulipa hiko kiasi cha fedha cha shilingi milioni 500? Mimi naitwa Double 13, hii hapa ni 69 Media. Mimi na sign out, I'm out.